Naam, kwingineko ni kwa utengenezaji wa vyuma ni mchakato unaohusisha uundaji wa vyuma hivyo kupitia ubondaji na nyundo, kubofya au kuviringisha. Licha mchakato huo kuimarika kiteknolojia katika miaka hivi sasa, George Osindi ni mmoja wa wafua chuma ambaye bado ameshikilia mbinu asili. Edward Kabasa alipata fursa ya kutangamana na fundi huyo huku akitafiti jinsi ambavyo amezidi kusalia akitumia mbinu hizo katika tasnia hiyo ya viwanda inayokuwa kwa upesi.
Ni asubuhi na mapema siku ya Jumatano katika soko la Pala, eneo bunge la Karachuonyo, na George Osindi tayari ameanza kazi aipendayo ya kubonda vyuma. Baba huyu wa watoto saba ni mmoja miongoni mwa wafua chuma waliosalia katika ufundi wa vyuma katika kaunti ya Homa Bay.
Ok odwar ng'ama madho kong'o mana
Hii kazi siyo nzuri kwa walevi. Cha pili, inahitaji kujituma na pia uwe mwaminifu. Hivyo ndivyo utapata wateja, la sivyo hauna chako.
ema miyo customers mayi. Ka ok ilos gik mabeyo to customers
Kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, George au Osindi, jinsi wengi wanavyomtambua, amekuwa wa manufaa kwa wakulima.
Kolosonwa kwer.
Kila anapotengeneza jembe langu huwa linafanya kazi vizuri hata kuliko tingatinga. Ninachohitaji ni fahali wa kukokotea jembe hilo.
Kwerno.
George hutengeneza pulau, majembe, shoka, zana na vifaa vingine vya ukulima.
Kothedho kwer doyo.
Anajua kukarabati majembe. Tangu miaka 1980 amekuwa akinitengenezea.
En mosebedo ko nyaka nang'iewe higni moko mag 80 gi wiye.
Utengenezaji wa vyuma ni mchakato unaohusisha uundaji wa vyuma hivyo kupitia ubondaji na nyundo, kusindilia au kuvingirisha.
Jogi waonge gi competition.
Sina ushindaji na wachomeaji vyuma wengine kwa sababu hawana ujuzi wa kukarabati hizi bidhaa. Wao wanaweza tu kukarabati vyuma vilivyovunjika kwa kuchomelea, hawana ujuzi wa kukarabati majembe.
George anatumia mfumo wa baiskeli katika kuzungusha feni ambayo hupuliza hewa kwa makaa yanayotumika kuchoma vyuma hivyo kabla ya kuvilainisha ili kurahisisha kazi.
To kokwe kama
Hauwezi kukarabati chuma hata kiwe kidogo vipi, lakini kikipitishwa kwa moto ni juhudi kidogo tu zinahitajika kufanya ukarabati.
George anasema kuwa ametumia ujuzi huo aliopokezewa na babake kuwaelimisha wanawe, ingawa hakuna anayetilia maanani juhudi zake katika kazi hiyo.
Gineno ni tijni.
Vijana wanaamini kuwa hii kazi ni ngumu, hivyo hawaizingatii. Wanaogopa kufanya kazi kwa bidii.
George anahofia kuwa huenda akawa fundi wa mwisho kwenye tasnia hiyo kutoka ukoo wake, ila itakuwa ni furaha kwake kumpokeza kipaji hicho mtu mwingine kutoka ukoo, hata kama si wa familia yake. Edward Kabasa, Darubini Wikendi.